Kwanza ni suala zima ambalo ameliona na yeye baada ya kulizungumza mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wanawake juu ya suala zima la wanawake walio mbali na wenza wao. Jamani, hili ni tatizo kubwa ambalo kila skuli unalopita, basi katika kutafuta changamoto hiyo ni kubwa. Kila unapopita unasikia mie niko mwaka wa 10, mume wangu yuko huko tayari kashaongeza wawili, na mie sijui kama sitaachwa. Wengine washapata watatu, ahofia na yeye kuwa time yoyote anaweza akaachwa kwa sababu onekana haleti faida, inakuwa ni shida kubwa. Lakini kama likifuatiliwa hilo, nahisi changamoto hiyo itakuwa tumeshaiondoa na walimu wengi watafurahia kwa hilo. Pengine hata hapa wapo wengine. Kazi kweli Maalim Seif haifanyiki ikiwa uko mbali na mwenza wako. Kuna wakati ambao unakuwa na stress, unataka upate utolewe zile stress. Akiweko mwenzako, hata kama watoto wamekukera skuli, basi unaweza tu, mbona hivyo leo huko okay? Are you okay? I'm not okay. Why? There is a something wrong. Okay, don't worry my darling. Inakuwa mambo yote yanakuwa mazuri. Sasa inshallah, naamini wazi kwa hilo tutafanya kazi vizuri kwa uadilifu na ufasaha kabisa, na tutaonyesha kama manake sie kupima kwetu ni kuonyesha ufaulu wa watoto. Naamini wazi watoto watafaulu kwa wingi sana ikiwa mtu atakuwa karibu na mwenza wake. Na jengine, Maalim Seif, ni kukushukuru kwa kukubali kuwa nasi kwa miaka 2 mfululizo, na umejua kama kweli tukikwambia wewe ni baba, baba ukimwambia changamoto za nyumbani yeye anajua maarifa ya kuzitekeleza. Zilikuwa 7 mwaka jana na mwaka huu ziko 3. Naamini wazi mwakani tukisimama tena kama hapa, tunashukuru zitakuwa zishaondoka
Takbir! Takbir!
au itabakia moja tu. Jamani, asanteni sana kwa sababu muda si rafiki, alafu na wakati huu tunauona mwezi wa Ramadhani unavyokwenda wakati, na kuna kongamano ambayo tunatakiwa tuijadili kwa kina, tusiripue. Asanteni sana, asante sana Maalim Seif, twashukuru. Allah akujalie kila lenye kheri na baraka, akuzidishie umri wenye kheri na baraka tele, uzidi maarifa na ufanisi katika kazi zako, na akupandishe daraja inshallah, uende juu zaidi katika mambo ya kheri. Asanteni sana, nawapenda sana wanawake wenzangu. Naomba tushiriki kikamilifu katika kongamano. Asanteni sana.
Asante, asante sana, asante.
Inayohimiza utoaji wa fursa, mafunzo na uwezeshaji wa wanawake ili kupata maendeleo makubwa ya kiuchumi na kijamii. Lengo ni kuhamasisha ukaribu na ushirikiano katika kukuza uwezo wa wanawake, kuhakikisha usawa wa kijinsia na kuondoa vikwazo vinavyozuia maendeleo yao. Wanawake wanahimiza kutumia fursa hii kusherehekea mafanikio yao na kuendeleza mapambano ya usawa. Ni lazima tuwatambue wale waliotangulia, wanawake waliovunjwa vikwazo, wanaharakati waliopigania haki na usawa, na mashujaa wa kila siku wanaongoza familia, biashara na jamii, na ujasiri wa kuimarisha ujasiri na dhamira yao inayotuhamasisha kuendelea mbele. Hata hivyo, tunapaswa pia kutambua kuwa mabadiliko yanahitaji juhudi za pamoja. Serikali, mashirika na watu binafsi wanapaswa kushirikiana na kutengeneza sera zinazowezesha wanawake kushiriki katika shughuli za maendeleo.